Salatu wasalam asema laisa minna, si katika sisi, si katika mila yetu yule ambaye tashabbaha bighairina, anayejifananisha na asiyekuwa sisi. Huyo si katika miongoni mwetu, si katika millati nabii sallallahu alayhi wasallam, hayuko katika mfumo wa sunnati al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi, hayumo. Wala baada ya hapo moja kwa moja Mtume alayhi salatu wasalam anasema wala tashabbahu bil yahudi wala bin nasara, wala msijifananisha na mayahudi wala manasara. Fa inna taslima al-yahud, kwa sababu salamu ya mayahudi al-isharatu bil asabi, ni ishara kwa vidole. Wa taslima an-nasara, na salamu ya manasara al-isharatu bil akufi, ni ishara kwa vitengele vya mkono. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam isnaduhu hasan au sahih, min hadithi Abdullah ibn Amr fi Sunan at-Tirmidhi. Kwa hivyo sisi Waislamu tumekatazwa katika kusalimiana kwetu kwa sababu ni ada ambazo si zetu, ada za Mayahudi na Manasara. Ada ya kwanza assalamu bil asabi, kusalimiana kwa vidole. Kwa mwana mwenzako kumsalimia kwa kidole, hii ni salamu. Sasa ikiwa hii ni salamu kwa kidole, hadhi adatul yahud, tajuz la muharram, inakuwa ni haram Muislamu kuitumia sababu si ada yetu. Tuko pamoja ikhwan? Bila asabi, ukatumia kidole hichi au kidole hichi au vidole vyote hivi, wengine wanafanya hivi vidole. Fa salam bil asabi min adati al yahud muharram. Assalamu bil akuf, kwa vitengele vya mkono, kama na mwenzako muharram, min adati an-nasara, min adati an-nasara, hii ada ya manasara. Mai ya ikhwan, naona watu wanaangalia lakini kama washangaa. Hadha hadith nabii sallallahu alayhi wasallam katika adat. Sasa mpaka ifuatiliwe na at-talaffuz bisalam. Inafaa wakati ambapo unatamka salamu, ukitumia kitengele cha mkono umwambie yule unayemsalimia salamu alaykum, sio vidole na mkono, unaishiria kwa mkono assalamu alaykum wa rahmatullah, na yule anayekujibu akujibu pengine kwa mkono au bila mkono, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini mkono kwa mkono peke yake, hadhi min adati an-nasara. Tuko pamoja ikhwan? Wanazuoni wakaingiza katika masala haya vile vile tahiyatu at-tahiyya al-askariya, ile salute ya kiaskari vile vile inaingia hapa. Adat ghair almuslimin, muharram au ghair muharram? Aljawab muharram. Tahiyya al-askariya, kwa sababu ni tahiyya ambayo haina salamu. Ukimwona yule mkubwa yule kimya, kina kuna kitu, alafu anateremsha mkono au mikono inapelekwa nyuma namna hii hivi, ikiwa kuvaa kofia. Ukimwona mtu akuvaa kofia inaitwa kukauka, una freeze hivi, ndio kufreeze, na mikono nyuma hivi namna hii. Hadhi tahaya ghair islamia. Wanazuoni kina At-Turkumani katika vitabu vyao Al-Luma wametaja wazi wazi hii salamu aina hizi. Si maneno yangu ya ikhwan, maneno ya wanazuoni haya. Tahiyya askaria wametaja wanazuoni kama huyu At-Turkumani katika kitabu cha Al-Luma na wanazuoni wengine na wengine. Zote hizi ni tahaya ghair islamia. Tahiyya ya Kiislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukitaka kutumia kitengele cha mkono unatamka, isipokuwa katika hali ambayo huwezi kutamka, unaruhusiwa kutoa ishara peke yake bila kutamka, kama wanavyosema wanazuoni akiwemo al-Allama al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, Imam an-Nawawi na wengineo. Wanasema ziko hali fulani zingine ambazo inafaa Muislamu kuishiria akiwa katika hali ambayo inakuwa ni vigumu yeye kuitikia salamu. Ziko hali fulani wakataja kama vile musalli, yule anayeswali, mtu akipita akamtolea salamu, aona pengine labda ankaa akamtolea salamu, anaweza kuitikia ile salamu kwa ishara peke yake bila ya kuitikia wa alaikum assalam, bila ishara. Na hali zingine kama hizi, akiwa Muislamu katika shughuli, pengine asoma Qur'an na mambo mengine kama haya, ukaitikia baadaye. Kwa hivyo alhasil ayuha alikhwa ni kwamba hizi tahaya tuziangalie kwa makini, kwa sababu ni ada za watu wasiokuwa Waislamu. Ukimwona mtu akuishiria, umekaa naye hivi karibu, akuonyesha mkono au vidole au mambo kama haya, mwambie la, katika Uislamu unatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, Kama unataka kutumia ishara kwa mkono, tumia ishara kwa mkono pamoja na lafzi, at-talaffudhu bisalam. Lakini ishara mikono na nini peke yake la. Na sio Mayahudi na Manasara peke yao, la, hata mila zingine. Hii tahia askaria pengine inatoka kwenye mila zingine. Scout mkono wa kushoto, mila zingine. Al-Yahud wa Nasara na wengineo, la tajuz. Kadhalika mila zingine wasiokuwa al-Yahud na Nasara, mushrikun. Leo ukienda kule India, wale Hindus al-Budhiyun wana salamu yao na mamkuzi yao, wanaamkuana au wanamkua watu kwa njia ya nini? Ya namaste. Mnajua namaste? Mikono kuwekwa hivi namna hii. Hii ni mamkuzi kwao rasmi, tena huwa amekuheshimu kabisa. Sasa wewe kama Muislamu usije ukakosea na wewe ukamfanyia vile vile. Ukamwambia hivi, mbona wewe ufanyia hivyo? Mimi naregesha ile salamu yake. Hapana, haifai. Inatoka wapi? Katika hii hadithi Mtume alayhi salatu wasallam anasema laisa minna man tashabbaha bighairina. Kwa hivyo kila mtu asiyekuwa Muislamu yuingia hapo. Bighairina min al-yahud, bighairina min an-nasara, bighairina min al-hindus, bighairina min bighairina min abadati al-asnam, min abadati ash-shams, min kadha wa kadha wa kadha. Wote wanaingia hapo ndani wasiokuwa katika sisi.